Karibu Lily Anapika. Leo nitakuonyesha namna ambavyo mimi huwa natengeneza cappuccino yangu mwenyewe nyumbani. Huwa natumia kahawa, natumia maji, natumia sukari pamoja na maziwa fresh. Hatua ya kwanza huwa nabandika maziwa, naweka moto mdogo naacha endelee kupata moto. Alafu kwenye bakuli kubwa naweka sukari, naweka kahawa pamoja na maji. Haya ni maji yale masafi ya kunywa. Kijiko ambacho natumia kupimia ni hiki kikubwa ambacho ni 1 TBS. Baada ya hapo nachukua hand mixer, pia unaweza ukatumia mchapio, utaanza kukoroga, na kwa jinsi ambavyo utakoroga utaona kwamba inaanza kubadilika na kuwa katika mfumo wa povu. Utachukua spatula, utatoa pembeni kwa sababu sukari huwa na tabia ya kuruka pembeni, utarudisha ndani, alafu utaendelea kukoroga. Na kwa jinsi unavyokoroga na utaona inazidi kubadilika na kuwa povu kama hivi. Sasa mimi huwa napenda ambayo sio nzito sana, kwa hiyo hapo katikati huwa naongeza kijiko kimoja kidogo cha maji ya kunywa. Naendelea kukoroga mpaka pale ambapo itakuwa tayari. Na inakuwaje tayari? Kwamba utaona lile povu limekuwa zito. Sasa mimi ambayo wanapenda sio povu linakuwa zito sana, ndio maana nikaongeza maji. Kwa hiyo povu lake linakuwa hivi kwamba haiwi nzito sana kama unavyoona hapa kwenye kijiko. Hapa cappuccino iko tayari, na kinachofuata ni kuiweka kwenye kikombe sasa kwa ajili ya kunywa. Kwa kikombe cha kwanza naweka cappuccino kwa chini. Wanapenda vijiko viwili chini, alafu na juu pia baada ya kuweka maziwa naweka vijiko viwili. Baada ya kuweka cappuccino utaweka maziwa. Ningekushauri maziwa uyachuje na hakikisha ni ya moto. Ikiwa ya moto ile inapendeza. Baada ya kuweka maziwa utaweka tena cappuccino kwa juu na utakoroga. Usiweke sukari kwa sababu ulishaweka sukari pale mwanzo. Kwa hiyo utakoroga na hapa cappuccino iko tayari kwa ajili ya kunywa sasa. Mimi huwa natengeneza mbili, ya kwangu na ya mume wangu. Kwa hiyo hatua ni ile ile, naweka vijiko viwili chini, alafu naweka maziwa ya moto. Na kama upendi sana sukari, basi ningekushauri kupunguza kiasi cha sukari kwa sababu hapa ilipo ni tamu. Kwa hiyo utaweka cappuccino chini, utaweka cappuccino juu, utakoroga na cappuccino yako iko tayari kunywa. Kama utapenda video hii au itakuwa imekusaidia, usisahau kulike, usisahau kushare, na kama bado hujasubscribe usiache kufanya hivyo pia. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.